Bana, mambo vipi? Basi kumbuka kwamba yamezuka mambo mengi sana baada ya msanii kutoka nchini Nigeria ambaye anafahamika kama Davido kununua cheni ambayo inafahamika bei yake ni ghali zaidi, cheni ambayo amenunua kwa shilingi bilioni 1 na milioni 590 za Kitanzania. Cheni ambayo akivaa inaweza kuwa na gharama ya karibia vitu vingi sana ambavyo mtu anaweza kuvifanya. Baada ya Davido kununua cheni hiyo, walijitokeza watu wengi sana kupitia mitandao mbalimbali na kutweet au kutoa ushauri kuhusiana na Davido kufanya kufuru ya kununua cheni hiyo ya gharama zaidi. Cheni hiyo inakadiriwa kuwa na bei ndefu sana na inafanana na baadhi ya cheni nyingine ambazo ni za dhahabu. Basi Davido baada ya kuona watu wanamshauri sana kuhusiana na hicho ambacho amekifanya, aliamua naye kuwajibu watu hao ambao wanazungumzia zaidi kuhusiana na maisha yake. Basi akawaambia kwamba anachoamua kukifanya yeye ni kitu ambacho yeye amekiamua na hawezi kushauriwa na mtu yoyote wala hawezi kupangiwa na mtu yoyote, kwani anatafuta pesa kwa jasho lake na anazitumia vile anavyotaka yeye. Basi Davido aliongea hayo katika mtandao wa Instagram kupitia akaunti yake. Hayo ndiyo yaliyojiri kwa sasa. Sina la ziada. Harmonize News, bye bye for now.